Sheikh Walidi kahusika au shiko na
Hapana, tulia kaka, tulia kaka. Tutaongea sawa. Hapo mbona kama una mihela?
Sio mihera tu.
Haya, tuendelee. Sheikh Walidi alichelewa kufika, lakini yule jamaa bwana alijipanga. Alikuja na shehe wake. Na kidude chake cha ubani, ndoa ikapita pale. Naumia kwa sababu waandishi wengi hilo tukio hamjalipata la ndoa.
hajaliona hiyo ndoa.
Hamjaliona, yani roho inaniuma, lakini ondoeni mashaka. Ndoa imepita na kuanzia sasa ni mke wa mtu, japokuwa huyo jamaa hata simjui jina ni nani.
Mrs. Nani?
Sijui. Haki ya Mungu vile.
Si kama Simba tujue.
Jina simjui.
Simba Sport Club nusu finali.
Yes, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunapambana muda wote. Kiukweli tuko extremely happy. Yes, extremely happy. Extremely ni ile kuvuka kupita, yani kiwango cha furaha kimepita.
Hatutaki.
Ndio extremely, sijui niwekaje, lakini niko tu extremely happy. Niko hapo, yani elewa tu hapo, niko hapo. Yes, tuna furaha sana sana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumemwambia mwenyekiti wetu Mangungu, leta hiyo hela kaka.
Hii hapa mali mimi nitakalete. Mali yako shilingi ngapi?
Itoe kwenye kamera hapa nione.
Ah, hii hapa mali
Mahali.
Ailete tu, anapokea yoyote.
yako.
Anapokea.
Yoyote anapokea.
Nasema Simba ikiingia nusu finali anaolewa. Mwoaji ndio nimekuja.
Aya, njoo.
Lete
Njoo njoo njoo.
Njoo bwana, usiogope.
Njoo ufanye nusra, nusra hiyo.
30,000.
Salumu, njoo ndugu yangu.
Nusra.
Mimi ni mshenga wako.
Sasa ngoja.
Lete hiyo hiyo, anapokea.
Ngoja.
Njoo bwana.
Ana baya.
Sasa wazee wako wapi?
Toa hela, wazee wa nini?
Tuione mbele ya kamera.
Sisi hapa.
Toa hela. Wewe unanioa.
Tuione.
Wewe unanioa.
Kei, nimemleta kijana kuoe.
Bwana
Tuione.
Anayeolewa yuko tayari.
Mshenga nimekuja Kei.
Ke ushakubali kuoa?
Nimekubali kaka.
Yuko tayari.
Kei mshenga nimemleta.
Basi
Toa tu mahari.
Toa mahali.
Kabisa.
Toa hata 10,000.
Tuione, tuione. Mbele ya kamera tuione.
Toa hata 10,000.
Unataka kuoa?
Toa hata 10,000.
Taratibu anatakiwa kupokelee mtu. Hata 10,000 tu.
Toa hata 10,000 kaka.
K nikuoe.
Nioe kaka.
Tunachukua jiko tu hata 10,000.
Ah bwana, hii nimetoa mahali kwa ajili ya kumuoa K. Sasa hivi ni mke na mume.
Toa mahali.
Mimi na K ni mke na mume.
Nimepita hilo
Ahmed Ally sitaki tena imani aichukue.
Ni kweli kabisa.
Leo nimechukua mwenyewe mali yangu.
Kweli kabisa Salum.
Amechelewa kwanza yeye.
Ameshachelewa. Hii mali ya kwangu mimi.
Ndugu yangu amechukua mtu.
Kwa hiyo
Ndugu yangu
K, mimi hapa
Mrs. nani hapa anaenda kama Mrs. nani?
Tutajuana wenyewe.
Mrs. Ubangao. Kwanza sasa utaitwa Mrs. Ubangao.
Una jina mume wangu.
Mrs.
Kando utabiuze Mrs. Ubangao.
Pangao.
Limeisha hilo kaka.
Sawa.
Mume wangu.
Watakopande tena? Jamani.
Mpande mahali vipi? Pande mahali.
Hiyo tamaa sasa.
mpandie.
Hiyo tamaa sasa.
Pande mali.
Hiyo tamaa.
Mpandie.
Hiyo tamaa.
Mpandie.
Hiyo tamaa.
Furaha leo.
Kitu cha leo usione hivi
Shemeji yenu ni mimi.
Shemeji amekataa.
wana Simba wana
Tumekataa, tumeshapitisha.
Shemeji amekataa.
bwana, hongera sana pia ndugu yangu.
Bwana tuko pamoja.
Sawa, sawa baby.
Bwana, haina shida baby.
Sawa baby.
Tukutane nyumbani baby. Nyumbani ni wapi sasa?
Mimi nakusubiri hapa, maliza na.
Haya.
Namba mbona hujampa?
We?
Namba mbona hujampa?
Nani?
Namba hujampa?
Sasa nimpeje namba wakati ni baby wangu tayari?
Malizana.
Tutamalizana Usione hali ambavyo ipo, wana Simba wana furaha sana.
Tuendelee Kei.
Kitu ambacho wamekisubiri kwa muda mrefu. Nafikiri kila wewe utakuwa na historia ya kuhadithia watoto wako, si ndio?
Sahihi kabisa mama. Sahihi.
Atawaambia nilikuwepo wakati mnyama anatinga tu nusu finali. Tuwape tu pole wale ambao walijua tutavuka, tutavuka. Tumevuka. Imagine tuna Mwamposa ndani, tuna Sheikh Walid ndani, tuna waganga wa bara na visiwani, alafu tuna Musa Kamara Pimpin, tunaachaje kuvuka?
Mbuzi wote ndani. Sema Spider-Man.
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna furaha.
Sema na Volcano.
Ungekaa kidogo, ungekaa pembeni kidogo. Au unataka kuniona wewe?
Au ushaolewa.
Haya.
Uwezo ambao wameonyesha leo Simba ni tofauti gani na ule ambao wameonyesha kule Misri?
Nafikiri utofauti wake ni mdogo sana. Lakini leo Musa Kamara asipigiwe kelele na mtu yeyote. Aamke asubuhi, aandaliwe maji ya kuoga ya motomoto, ya vuguvugu kidogo, apewe chai ya maana, lakini pia asibugudhiwe na mtu yeyote. Musa Kamara Pimpin ametubeba katika mabega yake leo. Tuna haki na tuna kila jambo la kumshukuru na kuwashukuru wachezaji wetu. Bila wao leo tusingekuwa tunajimwamba fai. Na swali kwenu waandishi wa habari, sasa hivi kawaulizeni jina letu ni lipi baada ya mwaka robo?
Mwaka nusu sasa.
Mpaka tutafikia mwaka nusu, mwaka fainali, mwaka kombe. Tutafika huko.
Baada ya huu ushindi watu wanasema kwamba mnakwenda kukutana na Zamalek ambaye mlimtoa 2003.
Ndio tunawata na hao ndio tulikuwa tunawatamani Zamalek. Na niwape tu exclusive interview ni kwamba wakati tunakwenda kumtoa Zamalek kwao, nitakuwepo pale Misri, Egypt, na kwea pipa.
Utakuwepo, mnamtoa. Mbona umeanza kujihakikishia mapema Kei?
Yani zingatia tu kwamba nitapanda ndege.
Hilo ndio la muhimu.
Narudi Misri tena.
Yes. Kubwa mno kwangu, ni kubwa vibaya mno, nisiwe muongo. Mnaweza mkakutana na video huko na tapatapa kwa uwanjani, msishangae. Nilikuwa na hali mbaya, uongo ni dhambi. Ni sana sana sana. Nimelia sana uwanjani leo. Sana sana sana. Yaani nimelia kiasi cha kwamba sijawahi kulia kama hivi. Lakini pia yes, ni maisha. Yaani labda tu niwaambie kitu ambacho hamkifahamu. Mimi Simba kwangu sio starehe tu. Simba kwangu ni maisha. Robo tatu ya maisha yangu ipo Simba. Nafikiri leo tusingekuwa tunaongea kwenye hizi kamera pasipo Simba. Kwa sababu ukiongea K Mziwanda lazima mbele utaweka K Mziwanda wa Simba. Nimebahatika ama naendelea kufanya kazi na makampuni tofauti tofauti ni kwa sababu tu ni K Mziwanda wa Simba Sports. Maisha. Na usije ukashangaa siku nikawaita wakati nazindua nyumba yangu ni kwa sababu ya Simba Sports. Na nyumba yangu ambayo nimetoa exclusive tena. Naweza nikalogwa nyumba isiishe. Lakini